Mechi ijazo ni mechi nyingine na zina plani yake. Hii mechi ya Yanga ilikuwa na plani hiyo ya kuwatumia wakina Adamu kama ulivyoona ameanza, na mechi ijayo tutajua jinsi gani ya kuwatumia, kwa sababu tulijua tunacheza na Yanga lazima tuanze na plani hii ambayo kwa umeona leo Adamu kaanza, Mbegu kaanza, na mechi nyingine tutaangalia jinsi gani ya kucheza na Prison na timu nyingine jinsi gani ya kuwatumia wakina Adamu na wachezaji wapya ambao kwa wameingia katika dirisha dogo.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kwa kocha. Swali la mwisho.
Labda pengine mwalimu, kwa nafasi hii unaweza ukatuambia ni nini ambacho mtakuwa mnakifanya kwa hivi sasa, kwa sababu Ihefu uko kwenye zile nafasi za mwisho msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Watu wanapenda kuiona Ihefu ligi kuu iendelee kusalia. Pengine kwa hizi mechi chache ambazo zimesalia, nini ambacho mtakifanya kuhakikisha kwamba hii timu inasalia ligi?
Kuhakikisha kwetu sisi ni kujipanga kutafuta alama tatu. Ukipata alama tatu utaona automatic unajipanga katika nafasi uliopo kutegemea na mechi nyingine ambazo kuwa watu tuko nao katika resi ya kumalizia. Kwa hiyo kikubwa zaidi na zaidi ni kutafuta alama tatu katika mechi zote ambazo zilikuwa zimebakia, kama mechi ya leo tulivyokuwa tunatafuta alama, kwa hiyo lakini tumekosa, na mechi zingine tutatafuta alama tatu kutokana na plani ya mechi husika, basi tutajitahidi tupate alama, na ndio maana tumejaribu kufanya na usajili kuongeza nguvu ya kufanya rotation ya watu kusaidiana pale tunapotaka kuwatumia kwa asilimia zote. Kwa hiyo unaona ingizo ambalo kwa limeingia, kwa hiyo tutawatumia ili at least kuforce katika mechi zijazo tupate matokeo.
Asante mwalimu.
Shukrani.
Football.
Poa.